Watu wengi wamekuwa wakijiuliza mbona Kajala yeye hasumbuki, si kama Harmonize anavyosumbuka kwa kuhangaika huku na kule kuhakikisha kwamba anamfurahisha bebe wake kwa kumletea vizawadi zawadi, akisafiri, akifanya hiki, basi hawezi kurudi mikono mitupu, lazima aendelee kumfurahisha, haijalishi ni vingapi ambavyo amekwisha mfanyia. Wengine wakawa wanafikiri labda ni njia ya kuendelea kumweka ili asifikirie tena kwenda pengine, kwa sababu kwake kila kitu anapata. Unajua vizawadi zawadi nao vinaongezaga chumvi chumvi fulani hivi na ndimu katika penzi ama mahusiano. Lakini Kajala amekuwa akinyamaza, watu wakamwambia jamani, nayo usijibebishe bebishe, nenda huko tafuta zawadi, mletee zawadi, ni zawadi. Lakini Kajala watu alitulia tu, wengine wakisema ndicho ambacho alikuwa kikitaka, ndio maana akaweza kurudi, kwa sababu anajua hapo kila kitu kipo na anavyovipata hapo hawezi akavipata kwa mtu mwingine yoyote. Hivi nani atakayekubali kufirisika? Nani atakayekubali kujitoa kwa pesa nyingi sana, mara kununua gari, mara hiki kwa ajili ya mwanamke? Wengi sana wanakuwa wanafanya yale kwa mwanzoni mwanzoni tu vile wakiwa wanataka mtu arudi ndo anaonyesha ile love nini, lakini akisharudi tu pale unakuwa yani ni vile yani nunu nunu, na kama sio nunu basi kuna maisha fulani hivi ambayo yanakuwa yanabadilika. Sasa tayari umesharudi, okay, tuendeleze ukurasa, lakini usitarajie tena mazawadi mazawadi kama yale yalikuwa tu ni gia kukuingilia. Lakini Harmonize amekuwa haonyeshi vitu hivyo. Sasa Kajala amekuja kutusurprise jamani, na yeye naweza nikasema hii ni kwa mara ya kwanza vile amemletea zawadi, zawadi tena si zawadi ndogo, zawadi nono kabisa bebe wake Harmonize. Unafahamu kwamba Kajala alisafiri, na kama haukuwa ukifahamu ngoja nikukumbushe, kwa sababu mara nyingi nikikusogezea hapa habari kuhusu Kajala ama Paula huwa nakudokeza na hili kwamba Kajala alisafiri kuelekea Uturuki na mtoto wake Paula kwenda kufanya shopping kwa ajili ya nguo, na Juma Lokole akaja akamaliza kila kitu, akatuambia kwamba kule walipoenda zile pesa kwa ajili ya duka la nguo zimetoka kwa Harmonize, na Harmonize siye ambaye amemfungulia duka la nguo Kajala, I mean Paula, ila tu lilifunguliwa na sponsor kabla ya Kajala kurudi kwa Harmonize. Kuna mtu ambaye alikuwa anamdate hapo kati ndo alimfungulia binti Paula duka, lakini katika harakati process za kuliendeleza duka nini, kuingiza nguo na kadhalika, ndipo Kajala akamsaliti yule bwana akarudi zake kwa Harmonize. Ndiko pale msamaha ulikuwa unawaka, yani kila kilala kiamka anakutana Range Rover, kilala kiamka anakutana na maua, kilala kiamka anakutana yeye, akasema ya nini haya, ngoja nirudi mimi kwa bebe wangu. Sasa kule sponsor akasitisha kutoa huduma kwa binti, akawa analalamika kweli kweli, sasa mimi nitafanyaje mama, umekatisha ndoto zangu, duka ilo hapo, kuna nini sasa hapo dukani? Harmonize akamwambia nyamaza, usilie mtoto, nipo kwa ajili yako. Akatoa pesa na ndipo akaenda Uturuki kufanya shopping, lakini tukadokezwa pia kwamba hiyo shopping haikuwa tu kwa ajili ya ishu za Paula, bali naye pia amefanya shopping kwa ajili ya vazi lake ama nguo ambazo atazivaa siku yao maalum kabisa ya kuvishwa pete. Kajala anavishwa pete tarehe 25 ya mwezi wa 6. Unajua wewe hilo jambo, basi ndo nimekudokeza hapo ili uweze kujua pete anavishwa tarehe 25 ya mwezi wa 6, ndicho ambacho nakisubiri. Sasa walikuwa huko kama siku kama tatu hivi, location yake na Paula ilikuwa inasoma huko, lakini mapema siku ya leo kupitia Snapchat yake Paula niliona ameweza kushare video kwamba wako airport kule Istanbul ama Uturuki. Majina mengine magumu kweli kweli kuyataja, niseme tu Uturuki, kule airport kwa ajili ya kurejea Bongo Dar es Salaam, na sasa hivi tayari wameshafika Bongo salama salmini. Ndipo Harmonize akaweza kushare hizo video hapo akituonyesha vizawadi zawadi ambavyo amepewa na bebe wake, na akimbariki akamwambia bebe I love you, I bless you na kadhalika. Unajua tena ukipewa vizawadi afu zawadi nono kama zile ni perfume aina tofauti tofauti. Ni aina ya nini hii? Ngoja nisome hapa, maana hizi perfume majina yake bana. Aina ya David Walker, zipo kama ngapi hapa? Ni aina tofauti tofauti, ni marashi marashi. Tuweze kusema ni marashi ya Pemba, yani ya Uturuki kabisa. Kwa hiyo yako hivyo, kwa hizo ni zawadi ambazo Kajala naye ameona nisirudi mikono mitupu. Mbona bebe wangu yeye akienda huko akirudi lazima arudi na chochote kitu, na mimi nafurahia. Aliletewa miwani Kajala, aliletewa maua, analetewa vitu kadha wa kadha, na anajua kabisa Harmonize vitu ambavyo anavipenda Kajala, ndio maana kila akienda akirudi anachukua vile vitu vyake vile, anaona kabisa hii bebe wangu ataipenda.
Na hata Kajala amemletea vile vitu ambavyo anavipenda, licha ya kukaa tu nyumbani kubaki hapo na kutengeneza mazingira, mume akija basi apakute vizuri. Ila sasa hivi sasa kwa kuwa nimetoka na mimi zamu yangu ya kutoka, basi ngoja nikija nimfurahishe mume. Na ni kweli hao wanakaa pamoja jamani, can you imagine? Umetoka tu safari hapo tayari Harmonize kashapokea zawadi. Ina maana ni watu ambao wanaishi wote, ila Paula ni mtu ambaye anaishi kule kule nyumbani kwa mama yake, haishi hapo. Lakini ndio hivyo, pesa za kufanya shopping kule tunaambiwa kwamba zimetoka kwa Harmonize. Yes, hataki kabisa. Sasa hapo ndo utajiuliza kwamba Paula si ampendi huyo. Yani amekubali tu ile asimuumize mama yake, lakini mtu ambaye hakuridhia kabisa kurudi hapo. Sasa mbona kazipokea pesa? Mtaendelea kupigwa matukio, mtaendelea kusalitiwa mpaka basi. Juma Lokole analia huko, anasema jamani jamani, anko wangu kanisaliti mimi, wakati alikuwa na misimamo kweli kweli, lakini ameweza kupokea pesa hizo. Of course sasa kama mtu ana shida anafanya nini? Kwa ameweza kuzipokea ili maisha mengine yaendelee, aweze kuendeleza duka lake, hivyo aweze kujisimamia mwenyewe. Hapa inabidi niongee na wewe ambaye umekaa tu unategemea bwana akuletee zawadi ama mwanaume akuletee zawadi. Jamani, zawadi hata wewe pia unaweza ukamletea bebe wako zawadi. Kuna mambo mengi sana ambayo inabidi nije sasa hapa na waraka kuhusiana na zawadi, zina faida gani katika mahusiano. Hope utanielewa. Kwa hiyo zawadi, kuna siri kubwa sana katika zawadi. Though kuna wengine yani hawanaga kabisa hiyo desturi, yani akienda kirudi mletee zawadi bebe yangu, yani hawanaga. Kuna wengine wanasubiri tu kuletewa, especially wanawake wengi wanasubiri tu kuletewa na bebe zao vitu nini, lakini wao hawajiongezi kufanya chochote kwao. Wengine yani hawajazoea hivyo vitu, lakini ngoja tu nikwambie, hebu anza kufanya hiko kitu. Kama yeye anakuletea basi na wewe mpelekee, au hata kama akuletei anza wewe, alafu utanishukuru baadaye. Kwa Kajala naye ameanzisha hivyo kwa wale ambao walikuwa wanasema jamani, mbona kama Harmonize anajilazimisha sana, anajibebisha sana apendwe, kila siku anamletea mwenzie zawadi, mbona hafurukuti, afanye chochote tukakiona. Alianza taratibu Kajala kututhibitishia kwamba anampenda na yeye Harmonize wake, kwa kuanza kutupostia kusema kwamba nimekumisi bebe kipindi kile alivyokuwa anaenda amesafiri Harmonize akawa anamwambia amemisi mara hiki na hiki, hakuwa tena na aibu hata ya kumposti na kadhalika. Sasa hivi ameenda mbali zaidi, naye amesafiri, ameona nije na chochote kitu kwa ajili ya bebe wangu na hakika atakipenda. Kwa ndo hivyo bana, amerudi na mazawadi kama hayo. Kikubwa tusubiri siku ya tarehe 25, maana ndipo ndio maandalizi yameenda kufanywa fanywa kwa mashopping na mambo mengine kama haya. Kwa hoja tukae kwa kutulia. Una mtazamo upi hapa? Je, jambo hili limekufurahisha pia la kumuona Kajala akimpelekea bebe wake vizawadi? Na hii inadhihirisha upendo kabisa kati yao. Yes, upendo, upendo ule upendo kabisa wa herufi kubwa, kwamba nimeletewa na mimi ngoja nimpelekee. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.